Gilly Bonny Online TV.
Mimi naweza nikakwambia kwamba hakuna kitu kinachouma kama ulikaa na chakula kwa muda mrefu alafu mwisho wa siku jirani yako akaja akakupokonya. Kama unavyoona msimamo wa ligi sasa hivi, mimi nimekamata kama nilikaa kama zangu wiki mbili, Toto la Mudi kaja likabeba. Ndio wanaobweka. Sasa unajua selfie siku zote unavyopiga, hakikisha unapiga selfie kwenye msimamo wa ligi na uhakikishe unakuja kupiga mpaka kwenye kombe. Sasa Toto la Mudi hili kitu ambacho asichokijua na kitakuja kumuuma kwamba amekamata msimamo wa ligi kwa muda mrefu, alafu mwisho wa siku mzunguko wa pili huu umeanza, nimekamata nafasi ya kwanza pap, naongoza ligi kuu Tanzania bara, napiga safi kwenye msimamo wa ligi mpaka na kombe. Baba, hakuna kitu kinachoniuma kaka. Hiyo ndo nakonja kwenye ile misemo ya wahenga, nakwambia umetangulia stendi, nauli ninazo mimi, nipo nyumbani nimekunja nne tu. Nimekwambia niwaambie wana Yanga wote kwamba ubingwa tupo nao na tunatamba nao. Mimi ndio bingwa mtetezi. Unajua mimi nikiwa kama bingwa mtetezi mpaka kuja kuninyang'anya kombe ufanye kazi ujue. Kwa ndo maana nimekwambia kila Mungu sasa hivi tunakwenda mzunguko wa pili. Hii inaitwa lala salama hii. Hatucheki na kima, hatucheki na yoyote. Unajua ule hatucheki na wowote. Kwa hiyo mzunguko huu wa lala salama huu, yani hata tukakikuta kitimu kinapepea kama embe kinataka kuporomoka daraja, tunadunda, tunashindilia. Baba, niliporomoshaga timu ya Iringa kule nani, nilipuli wale rafiki yangu. Timu ya mkoa wa Iringa hamna hata timu, lakini nilishusha mpaka nililia siku timu yangu ya Iringa inaporomoka daraja.
Unamtegemea nani?
Na alafu nilikuwa na timu kutoka Mwanza, Toto Africa, ambao mimi naitwa Young Africa. Watu hawajaelewa, wanajua. Young Africans ni Kiingereza. Yaani young ni mtoto ujue. Sijui unaelewa sijui. Young Africa ni Kiingereza ni mtoto. Alafu wale wanaitwa Toto Africa. Kwa hiyo yule alikuwa ni mtoto. Ndio maana ukiangalia hata jezi tulikuwa sare kabisa. Wewe ushawahi kumuona Toto amevaa nguo nyekundu au za blue? Hakuna. Kwa hiyo sasa nilishusha kutokana na nini? Kwa sababu nilijua nikimwachia ile mechi, ilikuwa mechi za mwishoni mwishoni hivyo hivyo. Nikisema nikifungwa hii mechi na Toto Africa nimwachia pande kwenye ligi kuu Tanzania bara, mtoto la mwili akaenda kubeba ubingwa, nikafumba macho. Ndio ile kauli nakwambia ukitaka kumuua nyani weka funga macho, funga kitambaa usoni. Nikafunga kitambaa usoni, nikamdukunywa ile Toto Africa, nikamshusha daraja, nikamwambia kuja kuokoaga mbele ya safari. Kwa hiyo sasa Kagera Sukari huyu naona dhahiri kabisa leo Toto la Mudi nikiangalia kwenye msimamo wa ligi ananizidi pointi moja. Sasa pointi moja hii namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nikianguka muda wote unadondoka. Na kudondoka kwenyewe lini? Leo nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, nina imani kabisa leo mechi tunashinda, tunaongoza msimamo wa ligi, na kesho dua zote kwa Tabora United. Na nina imani kwa timu lile bovu la papatu papatu la watoto wa Mudi, refa akiwa fair play anapasuka nyingi tu kesho kule. Na nikwambie mzunguko huu wa pili kila sio nakwambia sisi tunalia. Sasa anayelia leo anacheka kesho, na anayecheka leo analia kesho. Sasa sisi tushamaliza kulia, sasa zamu yao kulia mzunguko wa pili. Na hii inaitwa nini wanakwambia mzunguko wa lala salama. Yaani ukizubazuba unalala na viatu. Sasa tuambie kila mmoja tetene nembo yake. Niwaambie mashabiki wa Yanga waseke na wasiumbe. Sisi makombe yote tunayo, tumewafungia pale Jangwani. Kama wana uwezo waambie aje achukue, wana uwezo. Na kama ni kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka kwa ratiba, Dar es Salaam na mechi zangu 5 bila kukosea ujue. Katika mechi 5 hizi ukihesabu kwa pointi 3 ina maana na pointi 15. Nikihesabu na zile za ugenini 2.6 kujumlisha napata 21. Na nikitoka kule kwa Pamba mechi ya mwisho kule tarehe 28, mechi ya mwezi wa 3 tarehe 8, Toto la Mudi hili hapa na lidukunyua lile. Mwisho siku nakwambia natangaza ubingwa. Yaani rasmi nakwenda kutangaza ubingwa huu 2024-25 tarehe 8 mwezi wa 3. Kamateni hapa hii. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi Benjamin nitakapomshushia mauaji halaiki. Kwani nilivyomnyuka mara ngapi? Mara 4 mfululizo, kwani alikuwa anataka. Ukitaka kujua kabisa mtoto wa Mudi, yani waga anamwambia utatoa utoa, utatoa utoa, utatoa utoi. Angalia kwenye mechi ya mwisho ya ligi kuu ya juzi juzi hapa. Goli alojikanda kijili baba, nimemfunga mimi. Sikajikanda mwenyewe. Kwa hiyo pale nimemlazimisha totoa utoe, mwisho siku kajikanda mwenyewe katoa pointi pale. Kwa hiyo mechi zote ambao namkandaga sio kwamba anatoa kwa hiari, bali analazimishwa. Yaani sisi tupo kama askari tunakushurutisha kwamba tii sheria bila shuruti, na usipotii makofi ndio wale makofi wamejikawakanda ya kijili pale. Kwa hiyo hata hiyo mwezi wa 3 tarehe 8 atake asitake, kaka lazima zitapike pointi 3 na natangaza ubingwa. Mtoto wa Mudi anatamba pande zile, akija pande zetu mtoto wa Mudi mwe mwacha tena. Mimi mtoto wa Mudi nilikuwa nafurahia nini ujue? Mzunguko wa pili huu sana nizidi pointi moja. Mimi nilikuwa nataka siku zote sasa hivi tu tucheze mchezo huu kwamba si nikishinda mimi. Yaani mimi nilikuwa namuombea kweli ili tuone nani bora. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Naomba leo nishinde, afu Toto la Mudi kesho lishinde. Mechi inayofuata nishinde, nishinde. Yaani hivyo tunapishana pishana, ananizidi point moja mwenyewe moja moja. Alafu tutakapokutana hiyo mwezi wa 3 tarehe 8, kwamba anayemdukunyua mwenzie kwamba anaongoza ligi, baba nitakapompelekea moto mtoto wa Mudi yule yule alivyokuwa mbovu anamtegemea Debora na yule mpanzo aliopigwa yule hana hata pumzi dakika 50 ulimi huu yule yule nitakapomgaragaza. Kama unavyonijuaga mimi, unakumbuka msimu unaopita alikuwa na kocha wao, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Robert, ana jina jepesi kama mgogo. Nilimkungutaga Benjamin Mkapa goli 5 mpaka akatimua benchi la ufundi. Sasa hata hii mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3 tarehe 8. Na uhakika kabisa benchi la ufundi na kwenda kulisambaratisha. Moja nimemsambaratisha juzi juzi hapa Fountain Gate. Sasa tarehe 8 na kwenda kumdondoshea kihama pale Benjamin Mkapa. Na mgudua goli zangu 5 ama 6 tena kikapi baba 7. Usiku waandishi wa habari mtaandika vichwa vya bara Yanga yasambaratisha tena benchi la watoto wa Mudi kaka. Mtoto wa Mudi anatokaje kwa mfano kaka? Bwana Kagera sukari huu bwana, mtengeneza sukari hawa. Sasa nimeamua kuwabebea, nimebeba bidhaa zote. Maana hapa tena nimebeba hii bidhaa. Hii hapa tena sukari haitengenezeki. Na ndio maana nawaambia wananchi, kwanza sasa hivi wabebe sukari kwa wingi wingi. Kesho watakunywa chai na chumvi ujue. Maana wananchi tumefakamia mashamba ya Kagera, tunaila miwa yote. Kwa hiyo hasa wanategemea watengeneze miwa. Baba saa 10 mpaka saa 12 tuko nakula pingili tu. Hata nyewe waandishi wa habari nyinyi rafiki zangu bana. Kwa hiyo goli likifungwa la Mzize, sijui la Baka, sijui la Max Nzengeli, kwenye jukwaa lenu najua mnakaaga jukwaa hili hapa. Kwa hiyo andaeni mdomo, mwambie na waandishi habari wote kwamba rafiki yetu katuletea miwa. Goli kifungo la Mzize tunakuja natupia vipande kule. Naomba endeleeni kula. Waandishi habari lazima mle na nyinyi miwa. Lazima mfurahi kaka. Kaka, nikuhakikishie nimechungulia kule kwa babu kule kwa Mwendigunga Iringa kule. Kagera sukari achomoki kaka, kaja geto mwenyewe kaka. Wakamwambia huyo mtoto yake ni nepye, hawezi kucheza na sisi. Sasa kacheza na kochezaga. Anatokaje kaka?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.